Asante kwa kushiriki.
Asante. Ila sasa mzee wetu Dua Said yeye ili swala kwa kweli halijampendeza.
Dua Said hakubali.
Anaona kama angepewa muda, na ukumbuke pia si mara ya kwanza, pia alishawahi kuzungumza akitoa utetezi wake kwa Sawadogo, pengine apewe muda zaidi.
Furahishwa kwa sababu hawamtaki, ajui wala nini. Ahmed Ally alizungumza hapa akasema ni one of the best players, lakini kwa mahitaji ya klabu hakuwa anatosha.
Sure. Kwa muda huu, kwa muda huu.
Sawa, kwa muda huu hakuwa anatosha, na ndicho ambacho mashabiki wamekiona. Sasa Dua Said anasema,
Hili kwake halijakaa sawa.
Mi naweza kusema bwana, nimezipokea kwa masikitiko. Unajua huu usajili mpaka dakika hii hatuelewi ni nani ambaye anafanya usajili. Inawezekana labda kamati ya usajili labda ikishirikiana na kocha, hapo naweza nikawa nimekubali, lakini kama kamati tu ya usajili ambayo inafanya hili jambo, kuna vitu inabidi waviangalie yani.
Vitu gani hivyo?
Unajua kila kitu kinaendana na mtazamo kama nilivyokuambia pale mwanzo. Mtu kama Sawadogo ni mtu ambaye mimi kwangu mimi bado alikuwa ananionyesha ana vitu ambavyo vya ziada kama mchezaji, na kutokana na umri wake bado vilikuwa vinamruhusu kuwa mchezaji mzuri, lakini tayari kamati ya usajili imeamua hiyo, hatuwezi kuwazuia kwa sababu wao ndo watu wa mwisho na hao ndo wanaona. Inawezekana labda walishirikiana na kocha, kocha akaambia kwa type ya huyu mchezaji jinsi anavyocheza kwangu mimi atakuwa anifai. Kwa hiyo pale hatuwezi kuingilia maamuzi ya kocha.
Kwa hiyo kwako wewe umeumia kuona Sawadogo anaondoka na ilhali ulikuwa unaamini kwamba pengine ni mchezaji mwenye kitu.
Kwangu mimi nimeumia, siwezi kusema uongo bwana, kwa sababu sijajua huyu atakayekuja ana type gani ya uchezaji.
Lakini
Kama juzi niliwahi kumsikia mtu anazungumza eti midfield hold, midfield hatakiwi kuwa mrefu, anatakiwa ni mtu mfupi. Mimi nilishangaa sana. Unajua huu mpira bwana, sasa hivi umeingiliwa sana na wazungumzaji wengine hawezi kuelewa. Hapo hapo akajikanusha yeye mwenyewe kwa kusema lakini Kanuti ni mrefu. Sasa unasema wewe midfield hold anatakiwa awe mfupi, alafu tena tuna midfield hold kitu kama Kanuti, inakuwaje unakataa unakubali? Sisi tunaangalia uwezo wa mtu, anaweza kuisaidiaje timu kutokana na ule uwezo wa kuumiliki mpira, utoaji wa pasi, anapokuwa hana mpira anatakiwa afanye nini? Ndio vitu vikubwa ambavyo kwanza unaweza kumtizama mchezaji ili atimize yale malengo ambayo wewe unayataka.
Ni mchezaji gani wa Simba unayekumbuka kwamba alisajiliwa alafu akaanza kama Sawadogo, kelele zikawa nyingi, uongozi ukazipuuza na mwisho wa siku huyo mchezaji baadaye alikuja akafanya vizuri?
Wengi tu, mchezaji kama Chama, mchezaji kama Nixon. Unajua kuna time mchezaji mnatakiwa mumpe muda, na ndio maana nikasema kama walitaka hivyo basi katika mashindano ambayo yalipita kuna watu tayari walikuwa wanawaona wapo tayari, kwa sababu ukifuatilia mechi za timu nyingine tatu nne, unamfuatilia mchezaji kuangalia, je, ana performance gani katika mechi nne zaidi ya tano. Sio yule mchezaji ambaye unamuona mechi moja kaifunga Yanga au kaifunga Simba, basi wewe ndio unaenda unakurupuka unamchukua. Angalia ana mechi ngapi, anaweza kucheza mechi 10, ana perform vile vile. Yaani mpaka kumsajili mchezaji kuna vitu vingi vya kuvitizama. Si mchezaji yule ambaye anacheza mechi moja ukamwona mzuri ukamchukua, lakini kuna wachezaji wengi walikuja kwenye timu kama hivyo wakapata muda wakacheza. Na hilo mimi siwezi kulisemea mtu, mimi nalisemea mimi mwenyewe. Hata mimi nilipokuja Simba sikufika tu nikacheza, nilikuwa kwenye benchi kama vile unasubiri kuingia kwa dokta, unasogea kidogo kidogo mpaka mwisho nikaja nikaaminika, nikawa sikosekani kwenye mechi. Sasa kuna kitu unatakiwa ukiangalie kabla, yani, je, kinawezekana huyu tukimpa kitu fulani akaja akatufanyia kitu fulani? Hicho ndio kikubwa kwanza unachokitizama. Sasa siwezi jua bwana, kamati kama kamati, mimi siwezi kuwalaumu sana, kwa sababu wao ndo waamuzi wa mwisho, wao ndo wanaona. Kwa mfano mdogo kama kwa Mkude, Mkude nilisema bado mchezaji ambaye ana uwezo, lakini kutokana na mazingira ambayo mkataba wake umeisha, wakaona muweke pembeni.
Dua Said anasema Sawadogo sio mchezaji wa kwanza kuanza vibaya katika timu ya Simba. Amewataja hapo wa hivi karibuni, lakini hata yeye mwenyewe akijigusia kwamba yeye hakuanza na moto, alianza mdogo mdogo. Anaamini Sawadogo alipaswa kubaki Simba.
Hem, tumuulize kocha wa timu.
Tumuulize kocha wa timu nani?
Kocha wa timu.
Robertinho?
Timu.
Ah, nimefikiri kocha wa timu. Hatim. Bwana Hatim, hili unalionaje hili?
Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa viko sawa kwa Ismail Sawadogo. Unajua tangu msimu wa 2017-18 mpaka anakuja kuachwa na Simba majuzi, alikuwa amecheza jumla ya timu 8.
Kiukweli kwa muda huo ni timu nyingi sana kwa mchezaji kuwa amecheza, na kuna nyakati mbili tofauti ambapo alicheza timu mbili ndani ya msimu mmoja. Alitoka Al Mubarak Club ya Bahrain akaenda Salitas ndani ya msimu wa 2017 18, timu mbili hizo. Then akaenda msimu wa 2019 20 akacheza Al Arabi, alafu akaenda akamalizia AS Dons. Kwa hiyo mwisho wa siku unachokuja kukiona ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa kama vile hatulii, yani kwamba kama ndege. Nafikiri juzi tulisikiza interview ya Samatta anakwambia naye amekuwa kama ndege. Kwa yani kwa muda wa miaka kama mitano, sita, saba hii Sawadogo naye alikuwa kama ndege kiufupi. Na hata ukijaribu kurejea pengine msimu wa 2020 21 alipokuwa katika klabu ya NP, katika jumla ya mechi 28 za ligi ambazo angeweza kuwa featured, alicheza kwenye mechi 4 ambazo alianza, lakini alitoka sabu kwenye mechi 2 kati ya hizo 4. Yani kwa mtu ambaye anacheza kwenye kiungo cha chini, nafikiri sio kwa sababu yoyote ile ya kiufundi unaweza ukawa una ulazima mwalimu kumtoa mchezaji katika mechi chache sana ambazo amecheza, na half of those games ukajikuta unamfanyia substitution. Kwa hiyo ukijaribu hata kurejea namna ambavyo alikwenda Difaa Jadida, alikaa pale na akacheza jumla ya dakika 1067. Na hata katika namna ambavyo alikuja Simba, kiukweli alikuwa amekaa muda mrefu nje, na kiukweli Simba sidhani kama amewahi kunufaika na mchezaji ambao amemchukua akiwa huru na akiwa amekaa nje muda mrefu. Nadhani unaweza ukarejea mfano wa mtu kama Junior Lokosa pia. Walikuwa wamemwangalia, alikuwa amekaa nje muda mrefu, akamchukua, hakupata hata kucheza. So nafikiri wamejifunza, kwa sababu mwisho wa siku Sawadogo kawapiga parefu milioni 600 ambazo imebidi wamlipe kama fidia ya kumvunjia mkataba. Nafikiri inapaswa kukaa kama ni funzo kwa upande wao, kwa maana kwamba siku ya pili wawe wanajua kabisa kwamba free agents ambao wamekaa nje kwa muda mrefu hawajawafaa walau kwa kipindi cha karibuni. Kwa hiyo badala ya kwenda kuinvest pesa nyingi kwenye kwenda kumpa mtu mkataba ambaye unajua kabisa hajafanya featuring kwenye timu yoyote na yuko nje. Na bahati mbaya sana ni kwamba sisi pia timu zetu nafikiri hazijakuwa zimekuwa advanced kwenye swala zima la kumpima mchezaji na kujua yuko fiti kiasi gani. Nafikiri kuna danganya danganya tu kwamba tunaaminishwa jamaa yuko fit na vitu kama hivyo. Walau nafikiri Azam walituonesha kwamba wana zile medical test, kwa maana kwamba wanampima mchezaji kikamilifu kabla ya kuhakikisha kwamba hajajiunga na timu yao
Na kuna wakati pia mchezaji anapimwa baada ya kuwa amesha saini mkataba.
baada ya kuwa ameshasaini mkataba.
Ndio unaona anapitia vipimo vya afya.
Kwa mwisho wa siku kujaribu kuangalia changamoto tulionayo kama nchi ni kwamba timu nyingi kiukweli kwenye swala zima la kuwapima wachezaji hali zao za afya na fitness yao ni mtihani. Sasa sikwambii unakwenda tu kumchukua mchezaji ambaye ana muda mrefu hajacheza na mnajua kabisa kwamba system yenu ya kupima wachezaji na kujua utimamu wao ukoje sio nzuri. Kiukweli mwisho wa siku nafikiri sio trend nzuri ambayo timu zinapaswa kuichukua. Nafikiri ni bora, madhali hatujafika kwenye level ya wenzetu ya kufanya medical test za uhakika, ni bora unapokwenda kuchukua free agent ambaye ana muda mrefu hajacheza. Yani kitu ambacho tukiacha, nafikiri ni bora ukachukue tu mchezaji ambaye unajua kabisa ameficha kwenye timu yake, amecheza dakika za kutosha, ana mchango wa kutosha, alikuwa ni regular. Probably hata ukija ukipigwa kibunda oye mwisho wa siku kumvunja mkataba, basi at least unakuwa umevunja mkataba na mtu ambaye anaweza kuwa, unaweza walau ukajitetea kwamba nilimuona akicheza kwa
Ukipigwa nini?
Kibunda oye. Naipenda hiyo.
Kibunda oye. Kwa sababu hiyo kibunda oye hatari.
Unataka kuishi nayo hiyo.
Hiyo unalosema, nafikiri sio kwa mchezaji mmoja tu, kwa wachezaji ambao wameachwa, nafikiri hata Mohamed Ouattara naye hakuwa na utimamu wa mwili.
kabisa. Na narudi pale pale kwamba na medical test hatufanyi most probably nahisi na hata
Pale pale. Lakini kuna wakati hata utahitaji kwenda kwenye medical test. Utamfuatilia mchezaji kwa trend ambayo amezungumza, hiyo trend ambayo amezungumza Hatim hapa.
Hata kufuatilia tunawafuatilia sasa.